Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata taarifa zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Mchezo wa kirafiki kati ya Young African dhidi ya ZANACO ya Zambia uliomalizika kwa ZANACO kupata ushindi wa pointi 3 na mabao 2-1. Mchezaji wa klabu ya Simba BM3 raia wa Ghana Benard Morrison ameonekana kufurahishwa baada ya yeye kuposti klipu yake ya msimu mpya wa Yanga wa Sisi Tuna Watu. Utaona klipu yake hiyo ambayo anaonesha hapo kwa mbwembwe zote kwamba yeye kwa mujibu wake anakuambia kwamba msimlaumu yeye, simu yake imehakiwa.
Halo? Ah, tuna watu, tuna watu. Sisi tuna watu. Jamani, tuna watu. Tuna watu jamani, tuna watu. Ah, unasemaje? Ah, mimi nakwambia tuna watu. Angalia mimi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Ah, nasemaje tuna watu. Sisi tuna watu.
Lakini yote hayo ni jumla tu ya utani wa jadi ambao umekuwa ukiendelea kati ya timu hizi mbili. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.